Maelfu ya Wakenya hutarajia kupata ajira punde tu baada ya kukamilisha masomo yao katika taasisi za elimu ya juu. Kinaya ni kwamba hali huwa kinyume na ni wachache ambao aghalabu hupata ajira katika sekta zinazoambatana na taaluma walizosomea. Basi kuna kundi moja la wakazi ambao lilazimika kuanzisha karakana ya kufanyia kazi za kiufundi maarufu kazi za jua kali katika kaunti ya Meru, na sasa wanawashauri vijana kutegemea vipawa vyao ili kujichumia badala ya kusubiri kuajiriwa. Ruth Sarmoi na mengi.
Hapa ni mjini Meru na kila mmoja anaonekana kuwa katika pilkapilka zake. Kilichobayana ni kuwa kabla na baada ya shughuli za kutwa nzima, watu watahitaji kula ili kupata nguvu. Ni hali hiyo iliyomfanya mmoja wa wakazi hapa kuanzisha karakana hii ya PGK Fabricators inayojihusisha na kutengeneza meko. Patrick Gitonga aliyeasisi karakana hii miaka 14 iliyopita anatusimulia namna alivyoanza kujiajiri baada ya juhudi zake ya kupata ajira kugonga mwamba.
Nilikuta kama hii jiko imetengenezewa kwa mama yangu kwa kitchen, nikaweza kufikiria vile naweza fanya jiko ambaye ni portable.
Baada ya kunawiri katika biashara, aliajiri wasaidizi watatu na baadaye akaipanua zaidi, na sasa wana uwezo wa kutengeneza meko ya aina tofauti yaliyo na uwezo wa kuhifadhi mazingira.
Sisi tulianza hatukuwa na nguvu, hatukuwa na pesa, lakini polepole vile tuliweza kujitahidi, tumeweza kuona kazi kama hii, tukipata watu tunaweza tusaidia, tunaweza enda mbali.
Kando na kutengeneza jiko za kupikia, fundi hao wanaweza kutengeneza jiko la kuchomea nyama, kuokea keki na hata wanaweza kutengeneza mfumo wa kupasha maji moto ya kuogea. Idadi kubwa ya waajiriwa 9 wanaofanya kazi hapa walijiunga na kazi hii kwa kukosa kupata ajira katika taaluma walizosomea na sasa wanajikimu kimaisha.
Zamani nilikuwa na randaranda huko, fanya hivi na hivi, mambo, nikaona acha nikuja hapa nitengeneze kazi mzuri, nipate kwa siku napatanga unga yangu hapa. Wakati ya corona tulikuwa tumetetemeka sana juu ya kukaa nyumbani, lakini hatukukaa nyumbani. Tumekuja tukaanza kufanya hii kazi.
Vijana ambao wanaotaka kazi ya ofisi, hata hii ni ofisi, hii ni kazi zaidi ya ofisi, manake sisi tunapata mapato yetu hapa na ni kazi ambayo inatupea mapato mazuri. Kwa hivyo tunaomba mtu asichague kazi, kazi yoyote tu ile ambayo unaweza ukafanya ikakupa mapato, furahia na ufanye kazi yako.
Niwaambie vijana wengine wasiende watoke huko kukunywa bangi nini, watengeneze kazi kama hii. Na kukuja unafanya kitu kama hii unapata ka kitu kako, badala uende upige mtu ngeta.
Wanasema iwapo vijana watakuwa na mawazo mapana, wanaweza kujiendeleza kwa kutumia vipaji vyao, kwa kuwa sio tu lazima waajiriwe ili wawe na kazi. Ruth Sarmoi, NTV.